Tuko katika mada muhimu inayosema, je, rais wa nchi huchaguliwa na watu? Rais wa nchi huchaguliwa na watu? Miaka kadhaa iliyopita katika nchi yetu ya Tanzania kumetokea malumbano kadha wa kadha katikati ya wale wanaoitwa watumishi wa Mungu. Wengine husema fulani ni chaguo la Mungu, fulani ni chaguo la Mungu, na wengine wakasema Mungu hana chaguo, maana Mungu hachagui mtu. Na yule ambaye alisema Mungu hachagui mtu alitumia maandiko ambayo tutajaribu kuangalia ili tuweze kujua, je, Mungu sasa anachagua mtu au watu ndio wanaochagua mtu? Je, kiongozi kama rais wa nchi anachaguliwa kweli na watu? Miongoni mwa hoja za mmoja wa wahubiri aliyetumia kuhusiana kuhalalisha kwamba ni watu ndio wanachagua kiongozi kama rais wa nchi, alitumia maandiko ya Samueli. Katika kitabu kile cha Samueli tunakumbuka wote Samueli, taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa na Mungu kama mfalme wao, na mataifa mengine yote duniani lilikuwa na wafalme wao kama wanadamu walikuwa wanawaongoza, lakini taifa moja la Israeli peke yake lilikuwa linaongozwa na Mungu kama mfalme wao. Ikafika hatua Waisraeli hawakutaka sasa mfalme asiyeonekana ambaye ni Mungu, wakataka na wao wawe na mfalme mwanadamu awaongoze. Hatimaye wakakusanyika wazee wakamwendea Nabii Samueli kupata kumweleza shida yao ya wao wanahitaji waongozwe na mfalme mwanadamu. Samueli wa kwanza sura ya 8 sasa mstari wa 4 mpaka mstari wa 9 kwanza, alafu tutaenda hatua kwa hatua. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wao na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno atakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, kwa kadiri ya matendo yao yote walionitenda toka siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kuitumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Samueli akaanza kueleza jinsi mfalme ambao wanamtaka jinsi atakavyokuwa. Samueli akaanza kueleza, mstari wa 10 sasa. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye ataweka kwake kuwa maakida juu ya elfu na maakida juu ya 50, na wengine ataweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kuyafanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Akaeleza sifa nyingi jinsi ambavyo mfalme atakavyokuwa, lakini hawakukubali, waliendelea kutaka mfalme. Swali sasa la kujiuliza sasa kutoka hapo, je, ni hawa wa Israeli pamoja walimtaka mfalme mwanadamu, je, ni wao ndio waliyemchagua mfalme huyo? Je, ni wao ndio waliomchagua mfalme huyo, au bado ni Mungu yule yule ndiye aliyewachagulia mfalme huyo? Tunakwenda sasa sura ya 9, Samueli wa kwanza sura ya 9. Hapa kulikuwa na kijana mmoja kutoka kwenye kabila la Benjamini aliyeitwa Sauli, na baba yake alikuwa amepotelewa na wanyama. Wakati amepotelewa na wanyama, Sauli akatakiwa kwenda sasa kutafuta wanyama hao. Sauli akaenda sasa kutafuta. Wakati anakwenda kutafuta, Mungu kumbe alikwisha mweleza Samueli kuhusiana na habari ya Sauli. Alikwisha kumweleza Samueli habari ya Sauli, na Mungu alikwisha kumwambia Samueli kwamba nimeshamwandaa mtu kutoka kabila ya Benjamini. Huyo mtu unatakiwa umtie mafuta, maana huyo ndiye niliyemchagua. Sio waliomchagua Waisraeli, bali Bwana ndiye aliyemchagua. Samueli wa kwanza sura ya 9 sasa mstari wa 15 kuendelea. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Filisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Narudia mstari wa 16, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Ni Mungu ndiye amemletea Samueli mtu. Waisraeli hawakumchagua mtu. Waliomba wapate mfalme mwanadamu. Aliyewachagulia bado alikuwa ni Bwana mwenyewe. Samueli wa kwanza sura 10 sasa mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta? Neno Bwana maana yake Mungu wa kweli. Yeremia 10:10, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Je, Bwana, yani je, Mungu hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Ni Mungu ndiye aliyemtia mafuta juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Hapa tunaona aliyemchagua huyo mfalme, pamoja Waisraeli ndio walitaka mtu, lakini aliyemchagua huyo mfalme alikuwa ni Mungu mwenyewe. Waisraeli hawakumchagua. Na andiko hili ambalo linatumiwa katika sasa Wafilipi sasa sura ya 2 mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Je, maana yake ni nini? Maana wengine husema kwamba Mungu hachagui kiongozi, ni ninyi mtake wenyewe na mtende wenyewe. Si kweli. Andiko hili halizungumzii katika kona hiyo. Ni vizuri unapotaka kutafsiri mstari vizuri, soma paragrafu nzima. Usisome kwa mstari tu na kutoka na tafsiri yako, utaingia katika imani potofu. Anaposema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kazi ipi? Paragrafu hii inaanza mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kazi gani? Ya wokovu, ndio iliyotajwa katika mstari wa 12. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu, habari za wokovu, habari za imani, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kinachozungumzwa hapo sio kutaka kiongozi, la hasha. Kiongozi kama rais hachaguliwi na mtu, hata kama tunapiga kura. Na kwa taarifa ya kwetu tunapaswa kufahamu kwamba pamoja na kwako demokrasia, demokrasia haitokani na Mungu kabisa. Demokrasia imetokana na wanadamu. Na tunapopiga kura, Mungu anaweza kumchagua kiongozi kupitia watu, na analolitaka hata kama watu hawamtaki kiongozi fulani. Kama Mungu amemchagua, mumpigie kura wengi, musimpigie kura wengi, huyo atakuwa rais wa nchi, mtake msitake. Swala la kujua hapa ni lazima twende mbele za Mungu kumwomba Bwana atuongoze, atupe kiongozi aliye sahihi, atupe kiongozi aliye sawa. Kwa hiyo kupiga kura inaweza kusaidia, inaweza kutumiwa na Mungu kutufanya sisi tumchague kiongozi anayemtaka, na hata kama hatutaki kupiga kura au tumempigia kura kiongozi ambaye Mungu hamtaki, hata kuwa kiongozi kabisa. Kwa sababu hiyo, kiongozi kama rais hachaguliwi na watu kabisa, anachaguliwa na Mungu mwenyewe. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.